الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndilo litakalompa mwanadamu mafanikio fi dunya wal akhirah. Ucha Mungu uliobeba maana ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwenye kutekeleza ya faradhi na kujitahidi kwenye ya sunna, na kuwa mbali na haram na kuwa mbali na yale yanayochukiza, bal kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kutoacha mlango wote wa kheri, ila na wewe ukiwa na uwezo kwenye mlango huo unaingia, na kutokukurubia mlango wote wenye shari na kukaa mbali nao. Haya ndiyo atakaokupa wewe ucha Mungu na kukujalia ni miongoni mwa wale wenye kufaulu, sio tu akhira bal duniani na akhira, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na muzungumze yaliyo mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake hakika amefaulu, amefaulu duniani, kuwa Mwenyezi Mungu yupo radhi na yeye na atampa maisha yenye furaha na utulivu na amani katika nafsi yake. Na kufaulu kesho akhira, ndugu zangu, ni kuepushwa na moto wa Jahannam na kuingizwa janna. Mwenyezi Mungu asema, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu Waislamu, inwani ya khutba yetu ya leo tutakumbushana baadhi ya yale aliyoyatabiri na aliyoyazungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislam, lazim tuelewe kwamba miongoni mwa kumwamini kwetu Mwenyezi Mungu ni kuamini mitume yake. Miongoni mwa al-imanu billahi tabarak wa taala, katika arkan zake ni kuamini mitume, na kukamilika imani kwa mitume ni kuamini zile habari, kwani hamna faida ya kumwamini mtume kuwa ni wa Mungu kisha usikubaliane na yale aliyoyaeleza. Manabii walikuja kufunza watu, walikuja kuamrisha na kuwabashiria watu mazuri, na walikuja kukataza na kuonya watu mabaya. Na vile vile manabii walikuja kutupa sisi habari ya ulimwengu utakaokuja, habari ya maisha ya barzakh baada ya mtu kuondoka kwenye ulimwengu huu, bal kabla ya hapo habari yatakayojitokeza kwenye ulimwengu wa mwisho. Kwa hiyo kukamilika kwa imani yetu sisi kama ummati Muhammad kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuamini yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza. Sababu ndugu zangu, yaliyoelezwa na mtume sallallahu alayhi wasallam yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hazungumzi mambo kwa kutaka yeye. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam huzungumza kwa ufunuo wa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Sasa miongoni mwa yale aliyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiyafahamu tutapata faida gani? Labda hili ni sual la kulipa umuhimu inwani hii tutakayoizungumzia kwenye khutba yetu ya leo. Kwa nini inwani iwe ni hii? Mambo yanapojitokeza ndugu zangu Waislamu, tukasahau kurudi na kutazama aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo yale yanaweka Waislamu katika mambo mengi ambayo ni ya hatari. Waislamu wanaweza wakadangana wakawa hawajui na kustajabu kwa nini mambo haya yajitokeza. Bal hatari zaidi ya hiyo, huenda ikapelekea wakaanza kulaumiana wao kwa wao mpaka kufikia kukufurishana, bal hata kuuana. Au baya zaidi ya hilo, huenda pia mtu akapata shaka ndani ya akida yake na imani yake. Kwa nini dini yetu ya Kiislamu, dini ya haki, dini iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, leo iwe na mambo kama haya ya fitna? Lakini Muislamu anaporudi kusoma yale aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hili na lile na la fulani litatokea, inampa Muislamu utulivu na inampa Muislamu kujengeka imani yake na kuamini kwamba yale aliyoyazungumza Mtume na aliyoyatabiri ndiyo haya tunayoyashuhudia. Wa sadaqa Rasulullah. Bal inapelekea kwa wale wasiokuwa Waislamu, wale walio na shaka juu ya utume wa haki wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wao kupata ithbat na burhan ya kwamba kweli Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sababu yote aliyoyazungumza kuwa yatatokea ndiyo haya leo tuyashuhudia mbele ya macho yetu, yanatokea yakiwa wazi kabisa. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, aliyoyaeleza mtume kwamba yatatokea ni mengi, lakini kwenye khutba yetu ya leo tutaeleza baadhi ya mambo na huenda yakawa tumeona ndiyo yanasibiana na waqi na ulimwengu tunaoishi labda au na hapa kwetu, ndipo tukachagua tuyazungumzie haya ili tuwaweke Waislamu sote tuwe wazi na tuwe mambo yametubainikia kwamba haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza, Muislamu anatakiwa awe na msimamo gani na Muislamu anatakiwa awe afanye nini. Alal aqal Muislamu atakuwa ameweza kujua kwamba yanayoendelea haya huenda yakawa ni mageni kwa asiyejua, lakini kwa mwenye kufuatilizia yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajua haya si mageni. Nitapiga mfano mmoja tu ndugu zangu Waislamu. Muislamu leo kuzungumza kwa hali ya juu ya kwamba Uislamu unapigwa vita kwa njia ya kustaajabu, kwa nini Uislamu unapigwa vita, ni ishara kwamba yeye hajui Uislamu. Dini hii kutoka ianze, wenye kuipiga vita wako na maadui wa kuipiga vita dini hii hawatoisha, madamu ni mvutano baina ya haki na batil ila qiyami saa. Na haya yote yamo ndani ya Qur'ani, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sasa yule anayezungumza kuwa hili ni geni, akatokwa na mapovu, akakufurisha na watu, akatukana na watu kwa kuwa hatia Uislamu unapiga vita, kuwa ameelewa leo, basi hajaelewa Qur'ani. Ina maana iwe isoma Qur'ani na haifahamu Qur'ani yazungumza nini. Haya hayafai kuonekaniwa ni mageni, haya yamo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, watamani leo nyote leo mtakuwa makafiri kama vile wao, ili nyote muwe pamoja. Kwa hiyo huwezi ukaona ndugu zangu Waislamu, utafika mahali ulimwengu eti kukosekaniwe mwenye kupiga vita Uislamu. Na hii ni hali na ni sunna ya Mwenyezi Mungu, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Si masala ya dini peke yake, hata vyama vingi, hata mikao mingi, hata lazima huwa kuna vita baina ya wanadamu. Na ikiwa ni dini ndugu zangu Waislamu, madamu moja ni ya haki na moja ni ya batil, kutakuwekwa na mvutano. La muhimu ni Muislamu aielewe dini yake na ajue namna ya kuamiliana na waqai' na ahdath. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza. Alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwisho wa ulimwengu kutadhihiri fitan, kutadhihiri kila aina ya fitna. Fitna ni aina ya mambo ambayo huonjwa nayo mwanadamu, imma katika dini yake au mali yake, kuangaliwa, je, atafanya nini? Atasubiri? Atakuwa na msimamo gani katika fitna kama ile? Haya yote yameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na fitna mbaya zaidi, ndugu zangu, katika zote ni fitna katika dini. Na ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fitna katika dini. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza haya, ndugu zangu Waislamu, ni lazima yadhihiri fitna ya kuenea haram katika kusikiliza, katika kuangalia, katika kula, kuenea haramu katika mujtama, au naweza kusema kwa lugha nyingine fitna katika shahawat, katika mali, katika wanawake, katika starehe za ulimwengu. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia katika hadithun sahihi akhrajahu al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mal, kimbilieni kutenda mazuri, fanyeni haraka, muwahi, muweze kuwa na mazuri mengi yamejaa katika kapu zenu na mizani yenu. Fitna au fitanan, Mtume sema yadhihiri au zaja fitna nyingi, kaqita'i al-layli al-mudhlim, mfano wa kipande cha usiku wenye giza, giza juu ya giza. Fitna zitakazopotosha, maanake zitakazompotezea mwanadamu mpaka sione la haki. Mtume sallallahu alayhi wasallam kueleza baya zaidi litakayotokea kwenye hiyo fitna, baada ya kueleza mengi kwamba fitna hizi zitamuacha mtu mwenye ilmu yake kadangana, hajui afanye nini. Mwisho Mtume akasema yasbahu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Ni fitna ambayo kwa siku Muislamu anaweza kubadilika mara kadha. Usubuhi akawa ni Muislamu, jioni akawa ni kafiri, jioni akawa ni kafiri, usubuhi yake amerudi kuwa Muislamu. Haya ndiyo Mtume aliyoyaeleza, na lingine alilodhihirisha Mtume akasema yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, anaweza Muislamu akauza dini kwa sababu ya mapato ya dunia. Sababu ili aipate dunia akauza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana akauza dini, bimaana yeye mwenyewe akaiacha ile dini, na likao kwake hilo si kubwa zaidi ya ile tamaa aliyonayo katika kuimiliki dunia na kuwahi ulimwengu. Jambo la pili ambalo Mtume wetu Muhammad alilizungumza kuwa litadhihiri, kathratul qatl, mauaji yatakuwa mengi. Wa sadaqa Rasulullah. Leo uangaliapo katika ulimwengu huu, uzungukapo katika kanawa fadhaiya, katika hizi channels za habari, kokote utakapopiga remote yako kuangalia hivi, basi habari ambazo zitakuwa za mwanzo mwanzo, wameuliwa kadhaa, wamejeruhiwa kadhaa, wameuliwa kadhaa, wamejeruhiwa kadhaa, mpaka ikiwa kwenye habari yoyote hutopata habari hii, basi ni kama ambayo hiyo habari iko kidhi yake na kipekee, kwamba haikuanza na habari ya mauaji, si mashariki si magharibi, na hususan katika ulimwengu huu wa Kiislamu. Labda mtajiuliza kwa nini ulimwengu wa Kiislamu mauaji ni mengi, na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza kwamba mauaji yatakuwa mengi, hususan baina yenu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza habari hii alisema jinsi ya mauaji yatakavyokuwa mengi ni kwamba mpaka yule anayeua atakuwa hajui kwa nini waua, na yule anayeuliwa hajui kwa nini wauliwa. Yani baada ya kufa tuwafufuliwe, aulizwe, haya wewe uliuliwa, ulikufa juu ya jambo gani? Hajui kwa nini yeye amekufa. Yani watu watafikia kwenye daraja hiyo kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadithun akhrajahu al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, walladhi nafsi biyadihi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la tadhhabu ad-dunya, haitoisha dunia, hatta yati yawm, mpaka itafika siku, la yadri alqatilu fima qatal, mwenye kuua hajui kwa nini ameua, wala almaqtul fima qutil, Na aliyeuliwa pia na yeye hajui kwa nini ameuliwa. Miongoni mwa yale yatakayodhihiri, ndugu zangu Waislamu, dhaya'ul amana, kupotea uaminifu. Kupotea uaminifu. Uaminifu hupotea vipi, ndugu zangu Waislamu? Uaminifu hupotea pindi zile amana anapokabidhiwa asiyekuwa mwaminifu. Uaminifu utapotea. Yanayostahiki apewe mwaminifu akapewa mtu asiyekuwa na uaminifu. Uaminifu katika kufahamu, uaminifu katika dini, akapewa mtu ambaye si sifa yake ya uaminifu. Basi bila shaka ndugu zangu, hapo subirini mambo kuharibika. Idha wudia ar-rajulu almunasib fi al-makan almunasib, hadi tabia kwamba ikiwa mtu yoyote atawekwa mahali anapostahiki, basi ni ishara kuendelea sehemu hiyo na kupatikaniwa islah kwa wanadamu, islah katika miji, kwa sababu majukumu yale wamepewa watu wanaostahiki. Arrajulu almunasib fi almakani almunasib. Lazim mji ule utakuwa na neema, kheri zitaenea, watu wanaokaa katika mji huo watakuwa na amani na watakuwa na maendeleo, kwa sababu waliosimamia mambo ya watu hao ni watu wanaostahiki kusimamia mambo hao, wenye amana, wenye dini, wenye ufahamu juu ya wanaoyasimamia. Kwa hiyo lazima mambo yale yao yatakuwa ni mazuri. Kwa hivyo wale ambao ni munasib katika jamii hii, amad au dhaman baqa'ul umma. Wa idha dha'at al-amana, lakini amana nao ikipotea, ndugu zangu Waislamu, ikaingia kwenye mikono ya watu ambao hawastahiki, huko ndiko kusikia ndugu zangu inqilab almawazin, kubadilika kwa mizani na kuharibika kwa mambo na kupotea amana na kudhalilika waja na kukosekaniwa amani katika miji, kama ilivyokuja katika hadithi ya Hudhaifa ndefu ambayo alikuwa akiwaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake kuhusu uaminifu. Mwisho akasema, yatabayauna la yakadu ahadin yuaddi al-amana, watu watakuwa wanapeana bai'a, wanachaguana mpaka itakuwa hakuangaliwi tena masala ya uaminifu. Itakuwa mtu akisema inna fi bani fulanun rajulan aminan, yani katika familia ya fulani yuko mtu mwenye uaminifu. Lakini sikizeni hizo sifa za uaminifu ni sifa zipi? Asema yuqal ma ajlada, yani ana nguvu zilioje, jamaa ana nguvu, mashallah, ana nguvu, jamaa ana ushujaa, jamaa ana jura, jamaa ana mali. Hizi ndizo sifa atakazopewa huyo mwaminifu anayestahiki kuchukua hayo mambo kwa yale aliyoyaeleza Mtume atakayotokea. Walaysa fi qalbihi dharratun min al-iman, lakini mtu huyo hana tembe ya imani katika nafsi yake. Sasa ikiwa huyu ndiye atakayechaguliwa, ndugu zangu Waislamu, mwayasubiri nini? Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi Hudhaifa asema fa idha fasadat sairu nnas au aghlabiyat nnas, watu wengi watakapoharibika, wa wukila al-amru lighairi ahlihi, na mambo yaakilishwe wapewe watu ambao hawastahiki kupewa mambo hayo, dhaat al-amana. Wa fi hadithin rawahu Abu Hurairah asema bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi majlis. Abu Huraira asema alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa kikao na masahaba wafundishana, jaahu arabi, alikuja bedui mmoja. Bedui huyo alipokuja, ndugu zangu Waislamu, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiyama ni nini? Kiyama ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumjibu, akaendelea na darsa yake mpaka baadhi ya masahaba, Hudhaifa asema, wengine walisema Mtume kasikia lakini amenyamazia tu, wengine wakasema la, labda Mtume hakusikia. Baada ya Mtume kumaliza mazungumzo yake akauliza, aina sail, yuko wapi yule aliyeuliza? Akamwambia niko hapa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha duyi'at al-amana fantadhiru as-sa'a, amana itakapopotezwa subirini kiyama, manake itakuwa mambo yashaharibika. Yule bwana akataka kufafanuliwa zaidi, akamwambia kaifa ya Rasulullah, vipi? Qala idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a, mambo yatakapopewa watu ambao hawastahiki kupewa mambo hayo, subirini mambo kuharibika.
Subirini mambo kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tumepima uongozi kupitia nguvu, mali, uzungumzaji, labda kabila, watu fulani, lakini hatukumwangalia yule mtu mwenyewe, dini yake na imani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mambo kama haya makubwa makubwa ambayo ni amana kwa umma, yatakapoelekezwa mambo haya kupewa watu ghairu munasib, basi subirini, kiyama ni miongoni mwa yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza. Yaliyobaki ndugu zangu Waislamu tutayaeleza kwenye khutba yetu ya pili insha Allah. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، miongoni mwa yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaeleza na akayatabiri kuwa yatatokea, dhuhurul jahl, kudhihiri ujahil, kudhihirika kwamba watu hawaifahamu dini yao, kudhihirika jahal katika fiqh na katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajifunze ilmu, faqala lahu, akamwambia waqul rabbi zidni ilma, Mola wangu nizidishie ilmu. Na ikiwa kuna kitu ambacho Muislamu hashibi nacho ni ilmu. Hakuna siku mwanadamu atasema nimeshiba mimi na ilmu na nilionao yanitosha, na anayesema hivyo ni ishara ya ujahili wake kuwa yeye hajui. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyezungumza kwenye Qur'an, wama utitum min alilmi illa qalila, na ilmu yote hiyo ambayo nyinyi mwajivunia nayo wanadamu, basi hamjapewa chochote katika hiyo ilmu isipokuwa ni chache. Muislamu ndiye mtu wa kwanza kupapia hiyo ilmu. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia waqul rabbi zidni ilman, sema umuombe Mola wako, Mola wangu nizidishie ilmu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo alikuwa ni mwalimu, yeye wajifunza na vile vile iwafundisha umma yale yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhamma aljahl, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaponda kabisa ujahili, akautaja akaudham ujahil katika dini. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yubghidu kulla ja'dhari, hakika Mwenyezi Mungu yuamchukia kila mtu aliye ja'dhari. Ja'dhari ni mtu shadid ghalidh fi muamalatihi au fi tab'ihi, mtu katika maumbile yake na tabia zake na akhlaqi zake ni mtu mgumu, mtu mkali, mtu mwenye roho ngumu. Huyu ndiye anaitwa ja'dhari. Waarabu wenyewe wametafsiri ja'dhari rajulun ghalidhun shadidun fi tab'ihi, yani mtu ghalidh. Ghalidh ni mtu mwenye miji roho ngumu, shadid jitu kali. Basi mtu wa kisampuli hii yubghidhuhu Allah, Mwenyezi Mungu yomchukia. Jawad akul, yani jitu lenye kula kula sana. Kisha akaendelea akasema sakhabun fil aswaq, jitu lenye miji kelele mbele za watu. Sokoni yeye ni makelele tu. Kuna mengine hatuwezi kutoa mifano kwenye mimbar, lakini kila mmoja ajua mijitu yenye miji kelele. Barabarani yeye mikelele, kwenye soko mikelele, hachungi ihtiram za watu, hana murua mbele ya watu, leza poroko, maana yake likatokwa na mijineno tu, mijineno ambayo haingii katika mizani, mijineno pengine ndani ni mijitusi na maneno mabaya mabaya tu. Watu wa kisampuli hii pia Mwenyezi Mungu anamchukia. Sakhabun fil aswaq, jifatun bil layl, usiku kama mfu likikoroma mpaka jua litamtokezea tafajiri haswali. Jifan fil layl, himarun bin nahar, lakini mchana kama punda kwa kelele, mchana kama punda kwa kelele. Akasema Mtume, alimun bi umuri dunya au bi amri dunya, jahilun bi amri al-akhirah. Mambo ya dunia mashaallah, kompyuta, simu, mobile, ndege, sio nini, kila kitu ajua mambo yote. Ama katika mambo ya akhira fala ya'lamu shay'an, Ama mambo ya akhira fahuwa jahil. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna baina yaday saa, hakika kitakapokurubia kiyama, inna baina yaday saa la ayaman yurfa'u fiha alilm wa yanzilu fiha aljahl, ilmu itainuliwa na ujahil utateremka. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, yati ala nnasu zamanun wa sadaqa rasulullah, yati ala nnasu zamanun, utawajia watu wakati au zama, la yudra fihi salah, watu hawataifahamu sala yao, wama siyamun, na watu hawatajua saumu ni nini, wama sadaqatun, na watu hawatajua zaka ni nini. Hebu tuulizeni, ni Waislamu wangapi wanaojua sala yao kamili? Ni Waislamu wangapi wanaojua ahkamul bay', mambo ya bei ya kuuza, mambo ya biashara, mambo ya zakawat? Ni Waislamu wangapi wanaojua saumu yao bitafsil? Waislamu wangapi wanaojua hija yao? Waislamu wangapi? Na watajia mambo ambayo ni ya kawaida, ndugu zangu Waislamu, ambayo numarisu utayafanya kila leo asubuhi na jioni. Bal baadhi yetu tukiulizwa arkanul wudu wa arkanu tayammum, pengine tutashindwa kujibu, ndugu zangu. Fasadaqa Rasulullah, itawafikia watu zama itakuwa hawaelewi swala yao, wala hawajui saumu yao, wala hawajui zaka yao, lakini waulize katika mambo ya ulimwengu, ndugu zangu, watakuwa wanayajua yote. Bali mtoto mdogo Sheikh anaweza akakuonyesha miujiza anapoingia kwenye ulimwengu wa teknoloji, lakini muulize kuhusu Qur'ani yake, muulize kuhusu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, muulize kuhusu tarikhi ya Kiislamu, muulize kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yadri shay'an. Nasallallahu salam. Jambo lingine ndugu zangu ambalo Mtume alilieleza miongoni mwa alama za kiyama, yuktharu fihi alqurra, yakthuru fihi alqurra, ni zama ambazo wasomi watakuwa wengi, wayaqillu alfuqaha walulama, na wasomi wa fiqhi na wanazuoni watakuwa wachache. Ama wenye kusoma wengi, lakini ulama wa fuqaha watakuwa ni wachache, kama alivyosema Mtume sallam katika hadith ya Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayati zamanun takthuru fihi alqurra, kutakuja zama wasomi watakuwa wengi, wayaqillu alfuqaha, na fiqhi itakuwa fuqaha, mafuqaha yani ulama wanachuoni wa dini watakuwa wachache, wayaqbidu alilm, na ilmu itanyanyuliwa, wayakthuru alharj, na mauaji yatakuwa mengi. Qalu, wakamuuliza, wa hadithun sahih rawahu al-Hakim fi masnadihi, wa hadithun sahih. Wakamuuliza, ya Rasul Allah, wama al-harj, hiyo harj ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-qatlu bainakum, mauaji baina yenu. Tazameni Syria, tazameni Masr, tazameni Libya, tazameni kwingineko katika ulimwengu wa Kiislamu, wallahi utaona wazi kwa macho yako yale aliyoyazungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayazdadu al-amru su'an, na mambo yatazidi kuwa mabaya. Idha qubida al-ilm, itakapochukuliwa ilmu kwa kuondolewa wanazuoni na wasomi kuondoka. Na wanazuoni wale wote wanasema pindi kulipokuwa na mfululizo wa kufa wanazuoni maarufini kwenye ulimwengu wa leo, kina Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, Sheikh Al-Albani na wengineo, wallahi athari yake tumeiona katika ulimwengu, tumeona athari yake katika ulimwengu. Kwa hiyo mambo yanakuwa mabaya zaidi pindi elimu itakapokabidhiwa kwa kuondoshwa au kwa kufa wanazuoni, kama ilivyo katika hadithi ya Abdullah ibn Amr, inna Allaha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu la yaqbidu al-ilma intiza'ahu minan nas au intiza'an minan nas, Mwenyezi Mungu haitaikabidhi ilmu kwa kuingoa kwenye vifua vya watu, yani watu walipokuwa wanajua kisha Mwenyezi Mungu awafanye hawajui. La, sio hivyo. Walakin yaqbidhu al-ilm biqabd al-ulama, Mwenyezi Mungu ataichukua ilmu kwa kuondosha wasomi wanazuoni, kwa kufa wanazuoni. Hatta idha lam yabqa aliman, mpaka itakapofika sasa hakuna alim, ittakhadha an-nas ru'usan juhala, watu wawafanye vichwa vya mambo yao ya dini majahili. Fayusalun, waulizwe kuhusu dini, watoe fatwa kwa ule ujinga wao, hawakusoma, wapotee wao, wapoteze na watu. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, na wallahi twayashuhudia. Fasadaqa Rasulullah. Miongoni mwa alama za kiyama, ndugu zangu, ni kutafuta ilmu na kutafuta fatwa Kwa wale inda al-asaghir, kwa vijana wameitwa wadogo. Wadogo hawa si wadogo wa kiumri, wadogo wa kiilmu, ya kisheria, wachache wenye elimu mbili tatu. Itakapofika wakati watu kwenda kwa watu hawa kutaka fatwa kutoka kwao au msimamo kutoka kwao au mauqif fulani kutoka kwao mambo ya kidini, basi ni miongoni mwa dalili za mwisho wa ulimwengu katika yale aliyoyazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kutoka zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waislamu walikuwa wanachukua ilmu yao kutoka kwa ulama wanaotambulika na fuqaha wanaotambulika. Mpaka tukisoma historia ya masahaba wanapojadili masala fulani katika dini, mmoja wao alikuwa hathubutu kutoa hukumu ya jambo lile mpaka aite ashabu Badr, awakusanye masahaba wale walioshuhudia Badr, washauriane juu ya masala fulani, jamani ya dini, tutoe hukumu gani hapa? Mwenyezi Mungu asema hivi, nyinyi na wewe na fulani mumeelewa vipi hapa kabla sijatoa hukumu? Ndivyo mambo yalivyokuwa kutoka zamani. Lakini ndugu zangu, katika miongoni mwa alama za kiyama kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Umayya al-Juhami, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yultamasu al-ilm inda al-asaghir, elimu itakwenda kutafutwa kwa wale wenye elimu chache. Fasuila al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak ndiye mpokezi wa hadithi hii. Aliulizwa Abdullah ibn Mubarak, hawa asaghir waliotajwa hapa wakusudiwa kina nani? Akasema alladhina yaquluna bira'yihim, ni wale wanaoizungumza dini kwa vichwa vyao na rai zao wanavyoona wao. Ndugu zangu Waislamu, kufahamu ni muhimu, na ndipo hawa fuqaha wakaitwa ndio wanazuoni kwa sababu ya kufahamu kwao dini. Waman yuridillah bihi khairan waman yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Mungu akimtakia mja wake khairi humfahamisha dini akaifahamu. Walipotea Khawarij zama za Ali radhiyallahu anhu 6,000 mpaka walipokwenda kufanya hiwar na Abdullah ibn Abbas na kufahamishwa zile aya ambazo wao walikuwa wazifahamu kwa dhahiri ya aya ilivyo, kumbe ilikuwa ina maana nyingine ya aya, na wakapigwa mifano, vijana 2,000 wakarudi katika ufahamu wa sawa. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Mubarak asema wale asaghir waliokusudiwa hawa hapa, alladhina yaquluna bira'yihim. Na jambo la mwisho ndugu zangu Waislamu ni jambo la kupatikaniwa kelele kwenye misikiti. Na wanazuoni wanasema kelele katika misikiti makusudio yake ni ugomvi na kuteta watu na vita. Hili limetajwa na Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman al-Arifi kwenye kitabu chake Nihayatul Alam, na namuhusia talib ilmu yoyote ende akasome hiki kitabu Nihayatul Alam ta Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman al-Arifi. Asema al-aslu anna al-masajid, asli misikiti ni mahali panapopatikaniwa utulivu na upole na qarar, manake ni mahali pa ilmu na dini. Asema kutakapobadilika, wa min alamati saa raf'u as-sawt wal jidal wal khusumat, ni kupatikaniwa kelele na mijadala na vita fil masajid, ndani ya misikiti. Basi hiyo ni miongoni mwa yale aliyoyatabiri Mtume sallam kwamba ni alama za kiyama. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni alama za kiyama, itatupa sisi kama nilivyosema mwanzo utulivu fulani kujua kumbe haya kashaeleza Mtume itatokea, ili unapoyashuhudia usimtafute kumnyoshea kidole, jinyoshee kidole wewe katika hizi fitna. Wewe uko wapi? Wewe katika hizi fitna, manake wewe ni mmoja katika unaoishi zama za fitna. Nani aliyekuambia wewe hizo fitna zitakuwa tabiriwa na Mtume, wewe utakuwa humo? Ikiwa wewe na mimi tuko kwenye zama hizi ambazo alitabiri Mtume, jiulize wewe nafsi yako katika hizo fitna uko wapi? Mkono wako umeingia kwenye hizo fitna? Mwenyezi Mungu atulinde ya Rabb. Na ikifika zama hizi ndugu zangu kwamba fitna zimedhihiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitabiri, la kufanywa ni lipi? Nitaeleza mambo mawili au matatu ndugu zangu ili kumalizia. Jambo la kwanza, watu warudi kwa Mwenyezi Mungu, ndivyo alivyotutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume akasema, mmoja wenu ikiwa yaweza kuhama na familia yake na vijimbuzi vyake mahali peke yake muabudu Mungu, ende kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msisahau ilipotokea fitna kama hii ya mauaji, Ambao tunaona kwenye ulimwengu wa leo, Masri, Syria na kwingineko, ilitokea fitna kama hii mbaya zaidi baina ya masahaba, kundi la Ali na Muawiya. Lakini msisahau kwamba kati yao kuna masahaba 11 hawakushiriki kwenye vita. Baadhi yao wamebashiriwa janna, ikiwa sikuwasahau, mmoja alikuwa ni Saad bin Abi Waqas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas nadhani kesi Abdullah bin Umar na wengineo 11, na mtu akiwatafuta hawa atawapata. Andika, tafuta tu kokote pale wale waliojitenga. Na walivyoulizwa kwa nini, wakasema tunataka kuwa kando na fitna, ndipo hatukutaka kuwa huku wala kuwa huku. Hatuna imani kuwa Muawiya ni Muislamu, hatuna imani kuwa Ali ni Muislamu, kwa hiyo siwezi kuingia kokote. Mpaka Abdurrahman alipofuatiliziwa bin Auf radhiallahu anhu, Abdurrahman bin Auf alipofuatiliziwa kuambiwa shika huu upanga na wewe uingie, wewe ni katika kibaru sahaba, kwa nini upigane wewe? Akasema kwa sharti nipe upanga wenye macho mawili na midomo miwili, uniambie huo upanga, nikitaka kumpiga mtu uniambie la, usimpige huyu Muislamu, mpige huyu, huyu ni kafiri. Wakati niko katikati ya majeshi mawili, moja la Ali mubashar bil janna na mmoja la sahabiyul jalil Muawiya ibn Abi Sufyan. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo jambo la kwanza kwenye fitna kama hizi, watu wamkimbilie Allah. Tengeneza alaka yako na Mola wako, soma Qur'ani kwa wingi, muombe Allah akuepushe na fitna kama hizi. Na jambo la pili, huenda fitna kama hizi zikataka kutolewa mawaqif, misimamo, watu wana misimamo gani? Nendeni kwa waliobaki katika wanaojulikaniwa ni wasomi, wasomi walioisoma dini wakaifahamu dini, wao ndio watupe sisi mawaqif. Tusende kwa watu ambao hawana ilmu ya kidini, hawaielewi, hata la yufarriq baina al-ku' wal-bu'. Twende kwa watu ulama, twende tutafute kutoka kwao. Kama ilivyotokea fitna ile, watu wakaenda kwa Abdullah bin Abbas, na sisi twende kwa maulama wetu ambao twawajua hawa ni wasome, watupe mawaqif ya kuchukuliwa ni yapi katika haya yaliyotokea. Na huenda kweli ikawa mawaqif tumekhtalifiana kimaoni, ikawa kila mmoja na maoni yake, lakini tuna Qur'an. Mwenyezi Mungu asema wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mnapozozana juu ya jambo lolote kwenye hii dini yenu, basi liregesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa nyinyi kweli mwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na kulirudisha jambo kwenye kitabu cha Mungu na mtume ni kulirudisha kwa wasomi wa kitabu cha Mungu na mtume wanaofahamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuepushe na fitan. Mwenyezi Mungu atuletee umoja. Mwenyezi Mungu atufahamishe dini itakiwavyo. Mwenyezi Mungu atupe na husnul khatima. أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.